Ushirikina upo na kila siku umezidi kutia kasi, na kama hauko makini basi unaweza ukapata madhara, kwani kama wewe ni mtu wa kutoka kimahusiano na mtu yeyote yule, basi utambue ya kwamba unaweza ukajikuta umejiingiza katika mambo ambayo kwa akili ya kawaida unaweza usitambue, kwa sababu mambo haya yanakuwa yanahusisha sana nguvu za giza, na wazi kwamba kila mwanadamu ameumbwa na moyo, moyo ambao utapenda na kutamani kuwa na mwenza ambaye atakuwa ni wa maisha, yaani hadi pale kifo kinapotenganisha mahusiano hayo. Hivyo kupenda sio dhambi. Dhambi inakuja ni pale unapotumia neno hili na kupenda vibaya, basi kila suruali na kila sketi itakayopita lazima upite nayo. Hiyo ni mbaya sana, kwani yapo mambo ambayo huyafahamu yanayoendelea katika ulimwengu wa roho. Kwa hiyo ni kuwa makini ili kuepuka mambo haya. Wazi kabisa kwamba kama utajiingiza katika mahusiano yasiyo na mipaka, yaani ukawa ni mtu ambaye ni pendapenda na ukashiriki ngono isiyo halali, basi utambue unaweza ukaachiwa mambo haya kwa kukutana na watu ambao si wema. Namba moja, unaweza ukaachiwa mikosi. Moja kati ya njia ambazo hutumika mara nyingi kwa mtu ambaye ana lengo la kutoa mikosi yake kupitia ushirikina, basi hutumia mbinu ya kukutana na mtu kimwili, na anapomaliza na kuacha jasho lake, kwa sababu anakuwa anatumia ushirikina, basi ni dhahiri anatoa mikosi aliyonayo na kumwambukizia mtu ambaye alikuwa yuko salama kabisa. Na ishu ni kwamba matatizo yanaweza yakawa yanamwandama mtu huyo ambaye alitamkiwa neno na kupenda, basi akauachia mwili wake uwe halali kwa mtu ambaye hana nia njema wala hana lengo la kuoa au kuolewa. Matokeo huja baadaye, unakuta kila kitu ambacho akifanya mtu huyu ambaye ameachiwa jasho la mtu ambaye alikutana naye, basi ataanza kuona mambo yake hayaendi, akigusa kwenye biashara, biashara zinakwama, akifanya hichi kila kitu kinagoma. Na si kwamba nyota hana, hapana, bali uko mzigo nyuma ambao ameweza kuachiwa na mtu mbaya, na mtu huyo yeye hurudi kule kwa watu ambao wamemwelekeza afanye hivyo. Wanaweza wakawa ni waganga wa jadi wamemwelekeza afanye hivyo, basi akirudi kule atafanyiwa kitendo ambacho kinaitwa kusafisha nyota, lakini sharti lilikuwa ni paka amwachie mtu mikosi aliyonayo. Kwa hiyo usipokuwa makini, jambo hili linaweza likakukuta. Hivyo ni vyema tuwe makini na tujilinde dhidi ya mahusiano yasiyokuwa na mpangilio, kwani si kila mmoja atakayesema neno na kupenda basi ni mwema. Hapana, yapo mambo mengi sana yanayoendelea katika ulimwengu wa roho yanayoleta matatizo katika ulimwengu huu wa mwili. Utajikuta ukilalamika kwamba nimelogwa, nimelogwa, lakini lipo jambo nyuma ambalo uliweza kushiriki, na kupitia kushiriki kwako ukawa umekubaliana kwamba uko tayari kubeba mizigo na mikosi ambayo mtu huyo alikuachia. Kaa chonjo dadangu pamoja na brazangu, mambo haya yakikukuta yatakukwamisha sana, na kiasi kwamba utaweza ukajikuta unakata tamaa, unahisi kama dunia imekutenga. Kumbe ni kwa sababu ya kuparamia mahusiano ambayo unajua haya ni ya kupita tu, eti nakula ujana. Unakula ujana na haujafunga taa zitakazo kuonyesha ya kwamba hapa unapita ni njia sahihi. Wewe magonjwa yapo, lakini pia utabeba na mikosi. Mimi nimemaliza, nitakuwa sina msaada na wewe. Mbili, kuuliwa kizazi ndiyo moja kati ya madhara ambayo yanaweza yakakupata kwa kushiriki mahusiano ambayo hayako na uhalali wa kidini au kwa makubaliano rasmi ya kwamba mtu huyo mtakuwa naye kipindi chenu chote cha maisha. Ni kwamba mtu ambaye unaweza ukawa umekutana naye anaweza asiwe ni mwema, akawa anakwambia nakupenda, kumbe nia na lengo ni kukuenjoy tu. Kumbe yeye nyuma yake kuna kitu ana lengo lake la kukamilisha ili apate kitu fulani. Utajikuta ukiingia katika ndoa mara haushiki mimba, na ukienda hospitali wanakwambia mayai yapo, pia unaonekana ni mzima wala sio tasa au mgumba. Na kwa akili za haraka haraka unaanza kufikiria ya kwamba labda kwa sababu nimetembea na wanaume wengi sana au wanawake wengi sana, kumbe hujajua tu. Yawezekana umeuza kizazi chako kitumike kama kafara bila ya wewe kutambua. Unaposhika ujauzito unaanza kusema labda kizazi kimeama, sijui kimeenda wapi, mara sina nguvu za kiume, kumbe hujajua tu. Watu wanakuwa wanakutumia wewe kama kituo cha mafuta. Kila unapojiandaa kutafuta mtoto, basi kumbe kuna watu nyuma wanajiandaa kupokea damu ya kiumbe ambacho kilitarajiwa kuja. Hivyo ni muhimu kuwa makini sana kwa mahusiano haya ambayo yanakuwa ni mahusiano ya kupitapita tu, kwani ni rahisi sana kuparamia hadi sehemu ambazo hazifai. Si kila mtu anatafuta utajiri kwa njia iliyo ya halali, na si kwamba kama anatafuta basi kwa njia isiyo halali, labda amejiunga na kazi za shetani, basi sio lazima akaua ndugu zake au watu wanaomzunguka. Pia kupitia njia hii ya mahusiano, hasa haya ya kupitapita, ukawa umetegeshewa. Kila ukijiandaa kupokea ujauzito au mwanaume ukitaka kumpatia binti ujauzito, unakuta mtoto hapatikani. Kumbe kuna wahuni wa kishirikina wanakuwa wanafanya yao. Hivyo punguza mahusiano haya ya kupitapita, kwani unajihatarishia mwenyewe dhidi ya watu wasiokuwa na nia njema nawe. Pia yakikukuta, mimi nitakuwa sina msaada na wewe. Nimemaliza. Namba 3, kupandikizwa magonjwa. Ni dhahiri kwamba kupitia mahusiano ambayo yanayokuwa yamejitokeza kabla hujaoa au kuolewa, ni rahisi kuachiwa magonjwa ambayo hapo baadaye yatakuja kujitokeza na kuanza kukusumbua sana. Yanaweza yasiwe ni magonjwa ambayo yanajulikana kwamba yanapatikana kupitia kujamiiana. Pia fahamu ya kwamba kuna watu wanahangaika na magonjwa ya kurithi, yaani unakuta limetoka kwa babu, likaenda kwa baba, likaja kwake, litaenda kwa watoto wake. Kwa hiyo kuna wengine wanachofanya, kwa sababu wanajikuta ni wahuni wa kishirikina, basi magonjwa yale wanachofanya wanahamishia ule mlolongo kwa mtu mwingine, kwa sababu huaminika magonjwa mengi ya kurithi yanatokana na roho za kufuatilia au tunasema roho za mafatilizi katika familia. Kwa hiyo wanachofanya, ule mlolongo ambao ulikuwepo wanahamishia kwa mtu mwingine kwa kutumia ushirikina. Ndipo hapo mtu anajikuta kwa sababu alishashiriki katika mahusiano na mtu huyo kupitia njia hiyo ya kujamiiana, tengenezewa mfumo ambao ukamuunganisha yeye na kizazi chake na kujikuta amekwenda kubeba magonjwa ambayo kwenye familia yake hakuna mtu ambaye alishaiyapata. Kumbe unakuta wako wahuni wa kishirikina wamefanya yao tayari kupitia mahusiano ya kupitapita. Na kama mtu huyu atabahatika kwenda basi kufanyiwa ibada ama kuombewa, akikutana na mtumishi ambaye ana kipawa cha utabiri, ndipo ataambiwa ya kwamba gonjwa hilo ulilonalo halikuwa lako, bali umelipata kupitia ushirikina. Ndipo anaanza kushangaa, mbona kwenye familia yetu hakuna mchawi? Na mawazo yake yataanza kurukia kwa majirani ambao alikosana nao. Ataanza kuhisi labda wananionea wivu kwa maendeleo nilionayo, lakini kumbe hapana. Ndipo utakapoelezwa ya kwamba ipo chaneli ambayo imetengenezwa kishirikina kwa ajili ya gonjwa hilo kuhamishiwa kwako, na anaweza akaambiwa ya kwamba ni yule mume wako ambaye ulikuwaga naye zamani, au kipindi fulani ulikuwa unaanza mahusiano, basi yule kijana fulani ndiye aliyetenda yote hayo. Lakini kwa sababu kuwa na kipawa cha utambuzi toka mwanzo, basi unajikuta umeingia katika matatizo na maswaibu ambayo yatakusumbua sana. Hivyo kuwa makini. Mimi nimemaliza. Yakikukuta nitakuwa sina msaada na wewe, kwani tayari nimeshakupa tahadhari. Namba 4, kuibiwa nyota. Ukweli ni kwamba kila mwanadamu aliumbwa na nyota ambayo inang'ara, ambayo itamfanya aweze kuonekana sehemu yoyote ile, iwe ni katika nyadhifa za masomo, iwe ni kazi mbalimbali, pamoja na hata kutoa huduma mbalimbali. Lakini kutokana na mahusiano ambayo siyo halali, tunasema ni ya kupitapita, akawa amekutana na mtu ambaye si mwema, anatumia neno na kupenda kama ulaghai. Kumbe nia na lengo lake aweze kubadilisha nyota yake aliyonayo ambayo imechafuliwa kishirikina, basi anaibadili na kuichukua ambayo ni halali kwa mtu husika. Ndipo mtu huyu baada ya kuachana na mtu ambaye alikutana naye tu anaanza kushangaa, alikuwa anapendwa na watu mbalimbali, lakini ghafla mvuto wake umepotea kabisa. Alikuwa ana sifa nyingi sana kazini, wengine wakimsifia ni mchapakazi, wengine wakisema anafaa sana, tuendelee kumwongezea mkataba, aendelee na kazi yetu. Lakini kwa ghafla yote hayo unakuta yamepotea. Mara unapata pigo la kwanza, unachukiwa na bosi wako kazini. Mara sifa ambazo ulikuwa unazipata zote zimepotea. Kumbe kuna muhuni wa kishirikina alikuja kuingilia kati, ahakikishe anakuvurugia njia yako ikose mwelekeo, nyota yako tayari inakuwa imeshachafuliwa. Kwani mahusiano ya kula ujana huunganikana sana na mambo mengi, hasa katika ulimwengu wa roho. Kimwili utamuona mtu huyo ana nia njema na wewe, lakini kiroho tayari ameshavaa silaha ya maangamizi. Nia na lengo ni kukupoteza katika mstari. Ulikuwa unafanya mambo yako vizuri, yanakwenda mbele, lakini baada ya kukutana na mtu fulani, basi mambo yako yakawa yameharibika moja kwa moja. Aisee, hapo utambue tayari nyota yako ishaibiwa na umeshachafuliwa. Hivyo hakuna njia nyingine ya kuirudisha zaidi tu ya kumkimbilia Mungu na kumwomba msamaha kwa yale ambayo umeyatenda, kwani unajishangaa umejikuta katika mahusiano ambayo uko tayari ufukuzwe kazi, lakini usimkose mtu fulani. Aisee, siku zote katika maisha wanasema chezea mshahara lakini usiharibu kazi. Hivyo mahusiano haya inabidi tuwe nayo makini sana, kwani yana mambo mengi sana. Huwezi ukajua mtu huyo nyuma ya pazia ana nini ambacho anakifanya. Lakini pia kama unatambua mtu huyu nitakuwa naye kwa muda mfupi tu, basi si vyema ukawa na lengo la kumtumia kwa mambo yako ili wewe uendelee, mwenzako abaki nyuma. Utakuwa umetenda jambo ambalo hata Mungu mwenyewe atachukizwa kwalo. Lakini kama ukiwa umeshasikiliza makala hii lakini ukaendelea kufanya mambo hayo, basi mimi nimemaliza, nitakuwa sina msaada na wewe, kwani tayari tahadhari nimeshakupatia. Kuwa makini, si kila anayesema na kupenda ni kutoka moyoni. Mwingine anatumia ulaghai ili aiteke nafsi yako vyema. Namba 5, kupandikizwa jini mahaba. Tatizo hili wanalo watu wengi sana sana, na hii ni kwa sababu ya mahusiano ya kurukaruka mara huku mara kule. Kumbe mwenzako tayari alishavamiwa na jini hawa wa kimahaba. Kwa hiyo unapokwenda kujiingiza, kumbe umenasa kwenye ngao yao. Jini hawa wa kimahaba wanachokifanya, wanaiteka vyema nafsi yako ili uwatumikie vyema, ndipo utajikuta wewe ni mtu wa kuanzisha mahusiano mapya. Hayachukui muda mrefu yamevunjika, na muda si mfupi yameanza mahusiano mengine mapya. Hii ni hatari sana, kwa sababu mwili wako utatumika kama chakula cha fisi ambacho hata kikiwa ni mzoga bado kinaendelewa kuliwa. Aisee, hakuna kitu kibaya kama kuvamiwa na jini mahaba, kwa sababu watakuendesha jinsi wanavyotaka, lakini pia utajikuta umekuwa ni pendapenda. Kila mtu anayepita mbele yako basi ni mtu wa kuzimika tu. Yaani unazimika hadi unaushinda mshumaa. Hii ni hatari kubwa sana sana, kwa sababu muhuni wa kishirikina anaweza akawa ameenda kwa waganga pamoja na madhabahu ambazo anazifahamu yeye, kumbe nia na lengo lake atolewe jini mahaba ambaye anamsumbua. Basi anapewa masharti ya kwamba akutane na mtu yeyote yule kimwili, ndipo atamtoka yeye, wanakuja kumuingia mtu ambaye ulitarajia kwamba baada ya kuishiana na mtu huyu basi nikipata mwingine nitatulia naye, ndo atakuwa wangu wa maisha. Lakini kumbe tayari kuna mtego. Unapoachana naye, basi unapokuwa na mwingine naye utaachana naye, na utaanza tena na mwingine. Kwa hiyo unajikuta wewe umeingia katika mtego wa jini mahaba ambaye atakuwa akiendesha mwili wako kama gari lililokosa breki, na kila sketi na suruali ambayo itapita mbele yako basi huiachi hivi hivi, lazima upite nayo. Aisee, ni hatari sana. Magonjwa yapo, lakini pia jini mahaba wakikuvamia ni hatari kubwa mno, kwani utabadilishiwa majina yako, jina ulilopewa na mzazi likionekana halina thamani na kupewa majina mapya kama kahaba, mara sijui nani, majina mengi ambayo yanaashiria tabia yako mbaya. Kumbe hata wanaosema juu yako maneno hayo hawajatambua ya kwamba tayari umeshanaswa na jini mahaba ambaye anauendesha mwili wako kama gari ambalo limekosa breki, kila njia linapita. Aisee, lakini kama umeshasikiliza makala hii na umeelewa, basi kama utaendelea na tabia ambayo si njema yakikukuta, mimi nitakuwa sina msaada na wewe. Namba 6, kutekwa hisia, au kwa maana nyingine namaanisha ya kwamba kuwa zezeta au poyoyo wa kupenda, na uswahilini kwetu tunasema kupewa limbwata. Yaani unajikuta umependa kiasi ambacho hata wewe mwenyewe huelewi elewi. Unajihisi kama gari yako ikitaka kuwasha iame, basi inakwama hapo hapo. Aisee, wako wahuni wa kishirikina ambao ukipita nao kwenye mahusiano lazima watahakikisha wanakufanyia mambo ambayo yatakufanya hata kama ukija kuachana nao basi ukawa unawakumbuka na kuumia sana, na hii ni kutokana na kwamba tayari ulishachezewa akili yako, au tunasema wameinasa. Wanakuendesha jinsi wanavyotaka, wakihitaji kitu fulani wanakipata kama anavyohitaji. Aisee, utajikuta unafanya kazi, unapokea mshahara, mshahara wote unampelekea ambaye uko naye kwenye mahusiano, yeye ndo akupangie kila kitu kwa sababu unamuona kama pepo yako. Yaani unaona mshahara huo ukiutumia peke yako kwa kufanya mambo ya msingi basi inashindikana, lazima umuhusishe. Aisee, ni heri ukapata mikosi mambo yako yakawa hayaendi, lakini sio kutekwa kihisia na wahuni wa kishirikina, kwa sababu kila wanachohitaji wao watakuwa wakipata. Pia hata kama ukiwa umefanya kazi, kazi yako itakuwa ni sawasawa na bure, kwa sababu pesa ambayo utakuwa umeipata yote itaishia kuspendi na mtu huyo ambaye uko naye katika mahusiano. Anaweza kawa ni mwanaume au ni mwanamke. Utajikuta umefanya mambo mengi sana, lakini hakuna hatua ambayo unaipiga, kwa sababu tayari hisia zako zimetekwa vibaya mno. Kwa hiyo haya mahusiano ya kupitapita huku na kule, kabla ya kupata hatima yako, unaweza ukapata majanga ya aina hii na ukajikuta umekuwa kichaa na kugalagala kama kambale kwenye matope. Hapa nadhani unanielewa. Kama ukikumbuka historia ya kijana wa Hamida, aisee, inatisha kweli. Kama umeshasikiliza makala hii ya Kikukuta, mimi sina msaada na wewe. Malizie na namba 6, kuunganishwa na madhabahu za kichawi au za kuzimu. Siku zote katika mahusiano kunakuwa na mambo mengi sana. Pia huwezi jua ya kwamba ambaye umeanzisha naye mahusiano ya muda, labda unajidai ya kwamba nikimaliza mambo yangu nitapita, kumbe hujajua nyuma ya pazia mtu huyo ana lengo gani. Unajikuta umeingizwa katika ushirikina na kutenda mambo ambayo hayafai, na hii ni kwa sababu muuni huyo wa kishirikina tayari anakuwa amesha seti mitambo yake ambayo inakufanya upende kufanya mambo ya giza. Yaani hata ibada hutaki, ukisikia kanisani unaona kama mtu amekuletea ugonjwa, lakini akikwambia twende baa fulani basi furaha inakuwa ni tele. Aisee, tayari unakuwa umeshapoteza, kwani utajikuta ukimtumikia shetani bila ya wewe kutambua, na utafanya mambo mengi sana ili kuhakikisha mahusiano hayo hayavunjiki. Kumbe tayari wamesha kuunganisha kwenye madhabahu za kuzimu. Utajikuta ukilala usiku unaoteshwa ndoto za ajabu, mara sijui unakula hichi, mara umeingizwa sijui wapi. Kumbe yote hayo Ni mtu ambaye uliye naye na kufanyia hayo, na kwa sababu hauna breki na moyo wako hausiti, unajikuta ukiendelea kufanya mambo ambayo yataichukiza jamii nzima, lakini hata Mungu pia, na unaanza kumuona kama mtu huyo ni wa thamani sana, kumbe da tayari hapo. Hivyo tambua, sio kila mtu anayesema basi nakupenda bila hata ya kuchunguza tabia zake ni mtu mwenye msimamo gani, basi utajiingiza mwenyewe katika mtego wa panya ambao utakutafuna taratibu taratibu na kujikuta ukifanya kazi ambazo wewe mwenyewe baadaye ukija kujitambua hukutarajia kabisa kwamba kumbe ndo mtu ambaye alikuwa ananifanyia haya. Siku zote moyo haupendagi kundi la watu, bali unapendaga mtu mmoja, kwa sababu moyo ulionao ni mmoja na sio wa kundi la watu. Hivyo kuwa makini kwa mahusiano ya kupitapita, kwani siri ni nyingi sana. Nyuma ya pazia huwezi jua nini kinaendelea. Nikushukuru sana, nikwambie bye bye, tukutane katika makala nyingine. Asante sana.